Sasa naomba nimwite mchangiaji wetu wa kwanza Mheshimiwa Shamata, afuatiwe na Mheshimiwa Suleiman Makame.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii nikawa ni miongoni mwa wachangiaji katika taarifa hii ya serikali kuhusiana na fedha ambazo zimeelezwa hapa punde. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri pamoja na kamati, lakini pia nimpongeze zaidi mwenyekiti wa kamati ya bajeti Mheshimiwa Ali Suleiman Mrembo kwa namna ambavyo ameweza kuchambua vizuri, lakini vile vile kaonesha mwanga wa ushauri kwa serikali. Sasa mimi kwa kuwa kashaelekeza huko na ushauri huo, ni imani yangu kwamba serikali yetu sikivu itaendelea kufanya kazi ili kuboresha, na mwisho wa siku tusije tukakumbana, serikali ikakumbana na kuri za kikaguzi baada ya safari. Nadhani jambo jema sana, na mimi nikubaliane naye kwa ushauri huo, na niombe pia niungane naye serikali ilifikirie swala hilo katika mazingatio mapana zaidi zaidi ya hapo alipofikia yeye. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia niendelee kushukuru kwamba tumesikiliza vizuri ripoti zote hizo ambayo imesomwa na waziri, lakini pia na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna alivyoweza kuwasilisha. Lakini mimi kwa upande wangu niende kwa ujumla jumla juu ya taarifa hii ambayo imewasilishwa na serikali pamoja na kamati kwamba fedha ambazo zimetajwa hapa fedha ni nyingi sana, na nishukuru sana kwamba dunia pamoja na serikali yetu kwa ujumla kuwaona kwa namna ambavyo madhara ya COVID na mambo mengine ambayo yamezikumba dunia, lakini na sisi kama Zanzibar ni miongoni mwa waathirika wa athari mbalimbali ambazo kila sekta imeathirika na athari hizo za Uviko 19. Mheshimiwa, pia nishukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna na wao walivyoweza kuungana na dunia kupeana taarifa mbalimbali na kueleza hatua mbalimbali katika nchi yetu zinazochukuliwa katika kukabiliana na hali hiyo. Lakini pia na wafadhili ama na taasisi nyingine na wadau wengine wale walioweza kutoa msaada, lakini pia na wale ambao tumeweza kuwakopa. Maana yangu ni kwamba serikali yetu inaendelea kukopesheka na tuendelee kuimarika kufanya kazi yetu kwa ubunifu na uweledi zaidi, ili tuendelee kuaminiwa katika nyanja tofauti tofauti zikiwemo hizo za fedha. Mheshimiwa, naomba nipongeze sana kwa hilo. Lakini mheshimiwa, tuone kwa kweli ripoti hii na taarifa hii njema ambayo imekuja kuletwa hapa ndani, kwa kweli mimi nishukuru tena serikali. Mheshimiwa, tunacho kilio kikubwa katika majimbo yetu katika nyanja tofauti tofauti. Wako wengi ambao wamebeza kwa njia tofauti tofauti, lakini kwa taarifa hii ambayo imetolewa hapa mbele ya baraza lako tukufu, ni dhahiri kwamba sasa tunaenda kupata unafuu wa haraka kwa athari mbalimbali, lakini pia na kwa yale malengo yetu ambayo serikali imejipangia katika kuleta ahueni kwa wananchi wa Zanzibar, ikiwemo sekta ya afya, kwenye nishati ya umeme, lakini vile vile upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo ya vijijini na mambo mengine uchumi wa buluu, na pia katika masuala ya mikopo. Tumeona namna gani kwenye uwezeshaji wananchi wanaanza kupata mikopo nafuu ambayo inaweza kukidhi haja na matumaini ya wananchi wetu katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa, mimi naomba nishukuru kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Micheweni kwamba na sisi tumefaidika sana na mpango huu, na moja ni katika miradi ambayo yamenifurahisha sana ni kile kilio cha siku nyingi ambacho kinaendelea kuliliwa na wananchi wa jimbo la Micheweni kuhusiana na upatikanaji wa huduma za maji. Kwa hiyo sasa hivi naamini na mimi katika bilioni ambazo zimepangwa za maji, bilioni 34 milioni 200, naamini kwamba na mimi katika jimbo langu la Micheweni naenda kufaidika na mpango huu. Na kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na serikali, kisima hichi nitachimbiwa katika maeneo ya Shimbwanjini katika jimbo la Micheweni, ambao mwisho wa siku utakwenda kusambaza katika maeneo mengine tuweze kukabiliana na hali ambayo imekuwepo. Lakini pia mheshimiwa, naomba nitahadharishe pia wenzangu kwamba wananchi wale ambao wameanza kushajika katika kujiunda vikundi mbalimbali, Wakubaliane na wawe nasikivu sana katika maelekezo mbalimbali ya serikali, ili fedha hizi zilizotengwa si fedha kidogo, bilioni 47 milioni 330 ni fedha nyingi sana. Kama tutazitumia vizuri fedha hizi, maana yangu ni kwamba tunaweza kubadilisha maisha ya wananchi kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wale wenzangu ambao wameanza kujiunda vikundi mbalimbali, hasa katika jimbo langu la Micheweni, niwape matumaini kwamba fedha hizi uthibitisho wake nimeanza kushuhudia hapa kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Micheweni pamoja na maeneo mengine kwamba fedha hizi zinakuja, lakini zitakapokuja tuzihakikishe kwamba tuzitumia vizuri na tuzitumia kwa yale malengo ambayo nitarajiwa katika kuleta weni kama serikali ambavyo imekusudia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeambiwa kwamba kutakuwa na katika sekta ya maji kuna uchambuzi mbalimbali. Kuna portion moja itakwenda kuangalia uchimbaji wa visima, kuna fedha za ununuzi wa vifaa, kuna fedha za ununuaji wa mabomba, kuna fedha ambazo zitatumika katika ufuatiliaji na tathmini ya miradi ambayo imepangwa kutekelezwa. Na wakandarasi serikali imetuambia tayari wameshapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitahadharishe jambo moja katika hatua hii. Mheshimiwa, naomba sana kwamba wakati miradi hii yote ambayo itakapo inatekelezwa, lazima tuangalie hali ya baadaye. Maanake mradi kama unatekelezwa leo, basi usichukue muda mfupi ukaonekana viability yake ama liability yake imeanza kuondoka kwa haraka sana au kushindwa kukidhi mahitaji. Kwa mfano, leo ukiangalia katika manunuzi wa mabomba ya maji, karibuni ni kwamba serikali ilikuwa ikitoa maelekezo mbalimbali, peleka wananchi maji, lakini mwisho wa siku wataalamu wetu wakaenda wakafanya ufundi mwingine, wakanunua mabomba kwa mujibu wa tathmini zao za kutafuta unafuu nafuu na mambo mengine. Mwisho wa siku wamepeleka maji ama wamechimba visima ama amenunua vifaa vile, na wananchi waliweza kulalamika mapema. Kwa mfano katika jimbo langu la Micheweni, Mheshimiwa, katika mradi wa maji kuliweza kutolewa vifaa ama mabomba ya maji, lakini serikali ikaelekeza kwamba tutafute mabomba ya inchi 6 kwa wakati ule, lakini mwisho wa siku watendaji walikwenda kununua mabomba ya inchi 4. Mwisho wa siku maji yameshindwa kupatikana na wananchi wanaendelea kuilaumu serikali yao na maji hayo hayakuweza kupatikana kwa ufanisi. Mheshimiwa, kwa wakati huu, kwa fedha hizi lazima hapa tubanane, tuhakikishe kwamba kilichokipangwa na ndicho ambacho, kama utaalamu ni mdogo, ni lazima watendaji wetu hapa waombe usaidizi wa kupata utaalamu. Sisi wengine kwa haya hatakuja kunyamaza, kwa sababu fedha hizi ni nyingi na upatikanaji wake serikali imeumiza, imefanya jitihada kubwa mpaka fedha hizi zikapatikana. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi ningeomba kinachosema kwamba utaalamu ukiwa unasema twende na bomba za inchi 6, mheshimiwa, lazima twende kwenye 6, isiwe vinginevyo mwisho wa siku miradi hii ikaja ikakosa ubora. Lakini pia na matangi tuangalie na geographical ya maeneo husika. Kwa hiyo tukienda katika Micheweni, ukinunua vifaa kwa mfano mabomba ya plastic na kiangazi cha jua kilichokuwepo na maeneo ya Maweni, ni dhahiri kama hata vifaa vya uchimbaji wake na bajeti za uchimbaji wa misingi itatofautiana na maeneo mengine. Kwa hiyo mheshimiwa, haya yote fedha zimepangwa, lakini katika utaalamu hili tukumbushie kwamba lazima kuwe na mambo na maeneo ya kuangalia ya kuzingatia, ili kusudi miradi hii iende ikalete tija na isiwe ni yenye kurash ama kuweza kupoteza muda. Lakini pia mheshimiwa, usimamizi wetu kwa
Dakika 3 Mheshimiwa.
kweli nimeiona serikali mheshimiwa imejitahidi sana katika kutoa maelekezo mbalimbali kwa namna ya maelekezo kwa watendaji wake. Lakini mheshimiwa, naomba hata kampuni zetu ambazo tumezipatia hizi kazi tuziangalieni kwamba na ubora na uwezo wao wa kufanya hizi kazi. Tusije tukatafuta kampuni ya mjomba hapa, mwisho wa siku tunakuja kuanza kupata athari mapema sana. Mheshimiwa, mimi niombe katika hali kama hii tuzingatie pia, kwa kuwa na jana pia tumezungumzia katika swala zima la uchumi wetu, namna ukuaji wa uchumi, namna kucontrol na mfumuko wa bei na mambo kama hayo. Mheshimiwa, naomba sana tuiangalie katika ile maeneo ya miradi ambayo tunatarajia serikali iendelee kupata tija na kupata fedha zaidi na unafuu zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo ni lazima tuyazingatie zaidi, tuwekee miundombinu vizuri. Kwa mfano kama nilivyosema juzi kwamba sasa hivi maeneo huru Micheweni tumetenga fedha hizi, tumeziona kwamba tunaenda kuweka miundombinu sawa, Na mambo mengine. Lakini Mheshimiwa, tuzingatieni pia na zile malalamiko ya wananchi ambao wako katika maeneo ya Micheweni na Fumba na maeneo mengine. Mheshimiwa, tuweze kuyaondoa haraka iwezekanavyo kabla miradi hii haijatekelezwa. Kwa hiyo tukienda kule kuna wananchi mpaka sasa wanadai fidia kwenye mashamba yao, kuna vipando vyao, lakini vile vile na mambo mengine. Kwa hiyo fidia zile ambazo zimetengwa na serikali kuweza kulipa, ni busara kabla ya kutekeleza miradi hii hayo tuyatekeleze mapema ili miradi hii iwe rafiki na uwekezaji mkubwa. Mheshimiwa, baada ya maelezo hayo naomba niunge mkono hoja 100%. Asante sana.